ربنا إنك أنت الوهاب.
Bismillahi rahmani rahim. Swala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tunakaribisha sana katika kipindi hiki. Kipindi ni Familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tukiwa katika kipindi kigumu hiki cha maradhi haya ya korona, tunashauriwa kwamba tubakie nyumbani zaidi na tujaribu kubakia nyumbani ili tuweze kuwasaidia wale wataalamu kuweza kupambana na janga hili liweze kuisha kwa haraka. Sisi kama wanadamu, kazi yetu ni kufanya wajibu wetu, kisha tumwachie Mwenyezi Mungu kazi yake, ataifanya kazi yake vizuri. Yaani kile ambacho katika mikono yetu ni lazima tukifanye, tuhudumishe usafi, tufikirie au tufuate maagizo ya wizara za afya na wataalamu wa afya, kisha baadaye tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na bidii zetu hizi aweze kutusahilishia mambo yetu. Kipindi kama nilivyotanguliza ni kipindi cha Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume, na mgeni wetu kama kawaida si mwingine bali ni Sheikh Rehani Yasin ambaye yupo katika studio hizi, bali katika meza hii atakuwa ni mwenye kuwepo baada ya muda usiokuwa mrefu. Inshallah, andamana nasi hadi tamati ili tuweze kufaidika na yale aliyotuandalia shekhe kwa siku ya leo. Jina langu ni Hassan Roki. Usiende mbali, ninarudi baada ya muda kiduchu. Karibu mpendwa mtazamaji, kipindi kilicho hewani ni kipindi cha maadili kwa kipindi cha Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina langu ni Hassan Roki, na kama nilivyokuahidi tutakuwa naye shekhe kama kawaida, Shekhe Rehani Yasin. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, kipindi chetu hiki kina majukumu ya kujadili swala zima la familia.
Naam.
Lakini kwa sababu ya mazingira ambayo yapo sasa hivi na hali iliyopo, hali ya maradhi haya corona. Kwanza kuna watu wanaona kwamba kwa misimamo na mikakati iliyowekwa na serikali mbalimbali wanahisi ni kama wamefinywa na wanaonewa, ni wamekandamizwa zaidi, kwamba serikali ingelegeza.
Naam.
Msimamo wa Kiislamu ni vipi? Pili, kuna wale ambao wanasema kwamba kama wewe utashikwa bwana na ugonjwa utashikwa. Mungu kama amekuandikia kwamba utashikwa, utashikwa.
Utashikwa.
Kama umeandikiwa kwamba utakufa kwa ajili ya corona, wewe utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa kwa ajili. Kama umeandikwa hutopata, basi hutopata. Kwa hiyo watu hawaangalii Yale masharti ambayo yametolewa na wizara za afya kwa sababu ya swala kama hili.
Yamewekwa. Naam, naam.
Nafikiri kuna viongozi pia wanasikika wakisema kwamba kirusi hiki hakikai katika hasa nyumba za ibada, kwa hiyo wanakuwa wanaachia watu pia wana. Naam, msimamo wa Kiislamu.
Waende kuswali. Naam. Ahsantum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala habibina al-Mustafa Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi antiqna al-huda wa alhimni taqwa. Tukirudi katika mada yetu, mada ambayo ni tunajadili mambo ya familia katika Qur'ani na hadithi, lakini kikawaida mwanzoni mwa vipindi vyetu huwa tunaangalia baadhi ya nukta ambazo zinafungamana na dhifa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hasa tukiangazia macho katika hutuba ya Mtume ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo miongoni mwa maneno ambayo aliyoyataja alisema, waghaddu absarakum waghuddu amma la yahillu an-nadharu ilayhi absarakum, na kwamba yafungeni macho yasiangalie vile ambavyo hamruhusiwi kuvitazama, ambapo wanaita saumul basar, funga ya macho. Macho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tujitahidi yasiangalie isipokuwa vile ambavyo tumeruhusiwa kuviangalia. Yani tumeruhusiwa kuangalia wake zetu, tumeruhusiwa kuangalia vitu vyetu tunavyovimiliki na hali kadhalika yale mambo ambayo sheria imeturuhusu. Lakini tumekatazwa kuangalia wanawake ambao haturuhusiwi kufanya nini? Kuangalia, ambao ndio ilikuwa mada yetu haswa tuliyokuwa tukijadili katika kipindi kilichopita, na leo tutaendelea kujadili, ambapo kumwangalia mwanamke ambaye si halali yako, ambaye anaitwa ajnabi, yule mwanamke ambaye unaruhusiwa kumwoa lakini hujapata ile ruhusa, hujaweza kufanikiwa kumwoa au hujamuoa, lakini kisheria unaruhusiwa kufanya nini? Kumwoa. Anaitwa ni mwanamke ajnabi. Kwa hiyo mwanamke asiyekuwa ndugu zako, dada yako, hao wanaitwa ni wanawake ajnabi. Hivyo kuna hukumu za kisheria ambazo zinatakiwa zizingatiwe, ikiwemo kuto kumwangalia. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume anatuambia tujitahidi tusiangalie vitu ambavyo tumekatazwa kuviangalia. Hiyo ilikuwa ni nukta ambayo nilikuwa napenda, ikiwa ni katika sehemu ya kujaribu kukumbushana katika zile nukta zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukirudi katika swali kwamba kuna watu wanasema tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna haja ya kupambana, ya kujiumiza sana. Tunapoangalia katika historia, kipindi cha Mtume kulikuwa kuna maradhi yanaitwa taun, magonjwa ambayo yalikuwa ni yenye kuangamiza, ambayo yalikuwa yanaambukia, tauni wanaita, ambayo yalikuwa yanaambukia.
Ndio, ambao Kiswahili inaitwa tauni sasa hivi, ndio.
Tunakuta kwamba Mtume alikuwa akitahadharisha watu wasiende maeneo yale. Yaani Mtume, kuna mcha Mungu zaidi ya Mtume? Mtume kuna ambaye anayemjua Mungu zaidi ya Mtume? Lakini kwa nini Mtume anatahadharisha watu wasiende maeneo yale ambayo kuna maradhi, ili maradhi yale yasije yakafanya nini, yakawaambukia? Lakini wakati huo pia anatahadharisha walioko katika maeneo yale wasitoke.
Wasitoke
Kwa sababu gani? Watakwenda kuwaambukiza wengine ambao wako maeneo mengine. Hii ilikuwa ni katika sehemu ya kuweza kudhibiti tatizo lile, yani wakati ule ambapo ambao walishakuwa na maradhi wabaki maeneo yale yale, lakini wakiendelea kushughulikiwa ili waweze kupata karantini.
karantini, yani kwa yani Mtume alizungumza kitambo sana,
Hata kwa sasa hivi tunaita ahsantum, kwamba alipoziwia ni maana ndio ile ambayo kwa leo tunaita karantini, kwamba watu wabaki pale, lakini wakaendelea kupatiwa matibabu, lakini wakati huo pia wahakikisha kwamba hawaambukizi wengine, kwa sababu kama watu wataachwa hivi hivyo holela holela, yani ugonjwa utafikia hatua kwamba hautoweza kudhibitika. Kwa hivyo ili tuweze kuudhibiti ni kufuata zile taratibu ambazo zinazofanya nini, zinazowekwa. Kwa hivyo sasa hapa ni wadhifa wetu sisi kusikiliza zile nasaha zinazotolewa na wataalamu katika swala hili. Yani haina maana kwamba kwa kuwa wewe ni shekhe basi ni mjuzi wa kila kitu.
ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akasema tawakkalu wala ala Allahi falyatawakkal almutawakkilun, basi hakuna haja ya kusikiliza, wewe nenda kafanye shughuli zako. Hapana, lazima zile nasaha za wataalamu zifuatwe ili kuweza kudhibiti ugonjwa wa namna hii. Na ndio maana tunakuta wanazuoni wetu, baadhi ya wanazuoni wetu wamefikia hatua wakasema yeyote ambaye atakayekuwa na gonjwa hili lakini akamwambukiza mwingine na yale maambukizi yakapelekea yule mwingine kufariki, fa alaihi diya,
Yani ni sawa na yani ni sawa na mtu anayeua ndiye anayetoa dia.
inatakiwa ahsantum, inabidi atoe diyatul qatl.
Inabidi atoe dia. Kwa nini unasema hivyo? Ni kwa ajili ya kuangalia, kuweka mazingira ya kuweza kudhibiti tatizo hili, kwamba kwanza mtu wewe kama wewe bado una wadhifa wa kuhakikisha kwamba unaziwia kama una tatizo lisimuendee mwingine, kwa sababu haya ni majukumu ya kisheria na wala si kwamba ni wewe tu unafanya nini, unaongea.
Mwingine.
Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo lipo. Kwa hivyo haina maana kwamba wanapotoa nasaha kwamba watu wakae karantini kwamba wanatubaba, wanatunyanyasa au wanatuonea. Naam, inawezekana njia zinazotumika si njia sahihi, lakini asili ya swala lipo sahihi.
Ndio, ndio, ndio.
Na hili limejiri hata kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tatizo la taun alipotoa nasaha kwamba watu wasiende na watu wasitoke. Kwa hivyo hili bado si tatizo. Naam, njia hiyo kila mtu anaweza kawa na mtazamo wake katika nini? Katika njia. Inawezekana mimi nisiunge mkono njia zinazotumika, lakini haina maana kwamba watu twende kinyume na zile nasaha zinazofanya nini, zinazotolewa na viongozi wetu na wataalamu ambao wanahusika na masuala ya tiba, madakta ambao wanahusika na masuala haya. Anakuambia usifanye hivyo na wewe ukafanya nini, ukafanya. Na maana Mwenyezi Mungu anaposema kwamba wala tulqu aidikum ila tatahlu, kwamba msijiangamizi.
Ndio.
Yaani kwa mfano mimi nasema kwamba wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, nachukua zangu sumu nasema bismillah sintokufa, alafu nakunywa sumu. Sitawakuli hiyo. Kwa hivyo ninywe sumu basi dige tamam, Mungu yupo. La, bal hapa ukifanya nini, ukifa utahukumiwa kwamba ni katika maswadiki ya ilqa'i nafsi ila taluka, maswadiki za kujiua.
Masala kama haya yanaifanya dini inaonekana ni kama ni chombo ambacho kinaendana kinyume sana na akili.
Aslan dini tunavyoangalia dini aslan imeendana na akili. Vitu vingine yani wewe huwezi ukamwambia mtu kwamba asifuate nasaha. Yani mimi namuona huyu ni mgonjwa na ugonjwa wake unaambukia, kwamba useme kwamba dini inasema hakuna shida, wewe nenda tu. Hakuna kitu cha namna hiyo katika nini, katika Uislamu. Kwa hivyo si mtaalamu wa kiafya.
Anayesema hivyo si mtaalamu wa kiafya.
Alafu wakati huo mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba hata dini yenyewe bado hajaielewa vizuri, kwa sababu hakuna maagizo ya dini ambayo yanasema kwamba mtu aende akajitupe kwenye nini, kwenye maangamizo.
Naam. Kwenye maangamizi.
Hakuna kitu cha namna hiyo katika nini, katika dini. Kwa hivyo tujitahidi nasaha tuzifuate, na huu ndo na hivi ndivyo Uislamu ambavyo umevyotuhusia.
Ndio. Ndio, ndio.
Nukta namba 2, labda kwa kutolea tu mfano hapo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna bwana mmoja alimfuata, alikwenda msikitini, kaacha farasi wake pale nje, kaingia msikitini.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndio. Ndio.
Farasi yule kawaida, farasi ili asiondoke inabidi umuweke, umfunge ili asije akakimbia.
Umfunge angalau.
Yule bwana kamwacha hivyo hivyo, kaenda zake msikitini, kaswali, amemaliza kuswali, karudi, farasi hayupo.
Mlinzi wangu ni Mwenyezi Mungu, la taakhudhuhu sinatun wala naum.
Malahsantum. Kaenda kwa Mtume kamshtakia, nimekwenda nimemwacha farasi wangu, watawakkaltu ala Allah, nikawa nimetawakali kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa bahati mbaya nimemkuta hayupo. Mtume akamwambia ulimfunga? Akasema sijamfunga. Mtume akamwambia iqal thumma tawakkal, kwanza funga kisha mtegemee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu. Fanya wajibu wako wewe.
Fanya kwanza wajibu wako. Yani haina maana kwamba mimi ninaumwa. Yani kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema wa idha maritu fahuwa yashfini, nikiumwa anayeniponya ni nani?
Yeye ananiponya.
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo nikiumwa zangu nikae zangu kitandani, Mwenyezi Mungu ataniponya. La aslan wa abadan. Aballahu an yujriya al-umura illa bi asbabiha.
Illa bi asbabiha.
Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitu isipokuwa mpaka utengeneze sababu, uandae sababu ndio Mwenyezi Mungu aweze kukuponya. Nenda kwa daktari, daktari akuangalie, amekuta kuna tatizo, amekuandikia dawa, tumia dawa, sema Allahumma shfini. Yani umeshatumia dawa, muombe Mwenyezi Mungu akupe shifa. Lakini haina maana kwamba eti kwa kuwa Mwenyezi Mungu yupo na ni shafi na tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu anaponya, basi usitumie dawa usubiri Mwenyezi Mungu kwamba atakuponya. Hicho kitu katika Uislamu hakipo.
Hakipo, hakipo.
Lazima kila kitu kiwe na sababu yake, uweke sababu ya Mwenyezi Mungu kuweza kukujibu. Mwenyezi Mungu amesema kwamba wama min dabbatin fil ardi illa wa ala Allahi rizquha, kwamba hakuna kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa kina riziki yake kwa Mwenyezi Mungu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Sasa riziki ya Mwenyezi Mungu, tusome aya hii kama wanavyonukuu baadhi ya wanazuoni kwamba kuna bwana mmoja alisoma aya hii, sasa sijui niseme aliielewa sana, akasema kila mtu ana riziki yake bwana, kwa hivyo kalala.
Ta'ala. Ndio. Wacha
Kwa hiyo akasema kumbe kazi yangu ni kupiga tu ibada. Kwa hiyo akawa anapiga tahajjud analala, Mwenyezi Mungu ataleta riziki.
nikupie, ndio, acha ni swali tu. Mwenyezi Mungu ataniruzuku.
Baada ya mtume kupata habari akamwambia Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitu, hawezi kukupa riziki ni mpaka ufanye nini?
Utafute.
Utafute.
Na hata hiyo riziki ukienda ukitafuta ukileta itaingiaje tumboni?
Mwenyezi Mungu ni Razak. Hiyo kwamba haina ishkali kwamba Mwenyezi Mungu ni Razak, lakini haina maana kwamba ukae. Fanya harakati, fungua kisehemu chako, weka bidhaa zako, sema ya Razak, Mwenyezi Mungu atakuletea wateja. Lakini sio kwamba umekaa umetulia nyumbani unapiga tasbih basi unasema Allah Karim ataleta riziki. Hapana, kitu cha namna hiyo hakipo. Kwa hivyo hata katika swala hili ambalo tunaliishi, gonjwa hili, lazima tuchukue tahadhari. Alwiqayatu khairu min alilaj, kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Lazima tuchukue tahadhari. Moja, itatusaidia kudhibiti ugonjwa, lakini pia kwa wale ambao wanaofahamika wana tatizo wataweza kufanya nini?
Ndio.
Kupewa tiba. Lakini iwapo watu wataamua tu kuwa kwenda hivi hivi kiholela holela, lazima ugonjwa huu hautaweza tena kufanya nini? Na kudhibitika.
Kudhibitika.
Lakini zaidi ya hapo kwamba ugonjwa utaenea kwa haraka zaidi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni katika upande huo ambao tulipenda kwamba tuweke sahihi nukta hii ili watu wawe makini, wasije wakadanganyika na wakaeneza kwamba Uislamu unasema kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu, kwa hivyo tufanye zetu mambo yetu hivyo hivyo tu, Mwenyezi Mungu yupo.
Ndio. Ndio. Hivyo hivyo. Naam, naam.
Hapana, tahadhari lazima tuzilinde.
Tuzilinde familia zetu. Huyu mtoto maskini ambaye hana makosa yote. Umekwenda nje, hujachukua tahadhari zote, umerudi kwenye familia yako, umekuja umeambukiza.
Ahsantu, umemwambukiza. Kwa hivyo bado pia ni majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kesho atakuja kukuuliza kwa maamuzi ambayo uliyofanya ambayo sio sahihi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni katika upande wa nukta hiyo. Ama tukirudi katika mada yetu ya khalwa, dakika moja inshallah, baada ya mapumziko inshallah.
Ambao tuna dakika moja tuende kwenye mapumziko. Naam. Naam, inshallah. Naam, mpendwa mtazamaji, tunarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu, kipindi ni Familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe wetu ni Sheikh Reihan Yasin ambaye tuko naye katika studio hizi. Shekhe, faragha baina ya mwanamke na mwanamume kwa sababu ya kutaka kwenda katika ndoa ama hakuna sababu ya kutaka kuingia katika ndoa, mtazamo wa Uislamu.
Ahsantum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kujibu nukta hiyo anasema, la yakhluwanna rajulu bimra'atin la tahillu lahu fa inna thalithahuma ash-shaytan,
Subhanallah.
kwamba mwanamume asikai khalwa na mwanamke ambaye si ruhusa yake, si halali yake, kwani iwapo watakaa khalwa basi watambue kwamba watatu wao watakuwa ni sheitan. Na kama tunavyojua sheitan akishakuwepo hayupo kwa ajili ya kuwaongoza, bali yupo kwa ajili ya kuwapoteza. Kwa hivyo kwa maelezo haya na kwa hadithi hii, lakini pia kama wanavyosema wanazuoni, Ni kwamba khalwa au sehemu ambayo watakaa mwanamke na mwanamume, binti na kijana, sehemu ambayo ya uficho, hakuna watu wanaowaona, hilo katika Uislamu haliruhusiwi kwa sababu litawapelekea kufanya haramu. Lakini pia nadhani hili ukijiuliza hata kiakili kwamba kwa nini wakae faragha, yani kijana, yani binti na kijana wanakaa faragha, wanafanya nini? Kuna kitu gani wanachokijadili huku ambacho hawataki watu wengine wakifahamu?
Kuna dharura gani? Hakiwezi kujadiliwa mbele ya watu.
Kwa hivyo nadhani hata kiakili bado akili ya mtu wa kawaida haikubali kwamba bado inahukumu, kumbe hawa watu wamekwenda kukaa kule, wanachokijadili si kitu cha kawaida.
Ndio. Unataka kupindua serikali labda.
Kwa hivyo bado Uislamu hauruhusu khalwa baina ya kijana na au baina ya mwanamume na mwanamke bila kuwepo mtu mwingine, sehemu ambao wamejificha ni wao wawili na hakuna watu wanaowaona.
Khalwa.
Vile vile hata kwa mchumba, hata mtu ambaye mwanamke ambaye unataka kumuoa bado pia huruhusiwi, ingawaje unataka kumuoa, lakini bado kuna haja kwamba mkae sehemu ambapo kuna watu wanaofanya nini, wanawaona. Kwa hivyo khalwa bado hairuhusiwi. Na tukiangalia moja katika maswadiki za khalwa ni mitandao ya kijamii, ambapo imekuwa ni sehemu ya shida sana katika jamii yetu, ambayo imekuwa ni sehemu ya ufisadi katika jamii na katika familia zetu, ambapo tunaona kuna ndoa zingine ambazo zimevunjika, zimeharibika kwa sababu ya mitandao hii ya kijamii.
Mtihani mkubwa sana. Ndio.
Yani moja katika maswadiki za khalwa ni hii pia, hata kuchati binti na kijana. Hii pia ni katika, inaingia katika ile masadiki ya nini, ya khalwa. Kwa inbox, kwamba mnachati wawili naam kwenye group, kwa sababu kila mtu anafanya nini, anaona, lakini inbox kwamba wewe na yeye bila watu kujua mnini mnaongea, mnafanya nini, mnajadili nini, pia inaingia katika masadiki ya nini, ya khalwa.
Inbox. Anaona.
Inaingia katika zile masadiki kwamba mmekaa sehemu ambapo watu hawaoni, mnaongea mambo ambayo watu hayajui. Kwa hivyo hili nalo pia linaingia katika hizi maswadiki, bado pia haliruhusiwi. Ambapo pia moja katika mambo ambayo yanatakiwa kuangaliwa, tunakuta kwamba kuweka masuala ya picha kwenye mitandao ya kijamii inaingia katika zile ambazo ni haramu. Mwanamke kuonesha nini uzuri wake, mahasina, zile mahasini zake, uzuri wake kuonesha. Pia sio kuonesha tu kwamba kwa watu ambao unawaona moja kwa moja, pia hata kuweka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wanayaona ni maelfu ya watu wanaona picha yako. Kwa hivyo inaingia ni katika zile muqarribati zina, la taqrabu azina. Inaingia katika yale mambo ambayo yanapelekea watu kuzini, ambao ndio ambayo yameharamishwa, kwa sababu yanampelekea mtu kuingia katika haram ya zina, wal iyadhu billah. Kwa hivyo mambo haya wanatakiwa watu wayaangalie kwa makini. Pia wewe ambaye ni mke wa mtu, tuachie mbali binti, tuseme kwamba binti ni halali, ni haramu, lakini wewe ambaye ni mke wa mtu, kuna udharura gani wa kufanya hivi? Unafanya hivyo ili iweje? Unamtangazia nani uzuri wako? Kwa sababu uzuri wako anatakiwa kuuona ni nani?
Mumeo.
Ni mmeo, kama tutakavyokuja kuashiria hadithi ya Mtume anazungumza wazi akisema kwamba yeyote ambaye atakayejipamba kwa mwanamume ambaye si mme wake, yani mwanamke amejipamba, vipodozi, amependeza, anatoka nyumbani, yani anajipamba kwa sababu kama tunavyojua vipodozi kwa ajili ya mume na si kwa ajili ya kitu kingine. Sasa kikawaida jamii zetu imekuwa mwanamke akitaka kutoka ndio anajaribu kutafuta vipodozi, anajaribu kutafuta nguo nzuri ili atakapokwenda aonekane katika muonekano ambao ni mzuri. Mtume anasema kwamba mwanamke yote ambaye atakayefanya hivyo basi atambue atakuwa katika laana ya Mwenyezi Mungu mpaka atakaporudi. Lakini sio hivyo tu, hata taghtasila, mpaka atakapokuwa ameoga kaondoa ile mapambo yake. Kwa hivyo lazima wanawake pia tutambue kwamba urembo na vipodozi peke yake unaruhusiwa kuvifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kumwandalia mume wako na wala sio mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo tukirudi katika nukta ya maswadiq al-khalwa, yani moja katika mambo ya khalwa ni ile mtu kuingia inbox na kuanza kuchati na mtu ambaye si mume wako. Unakuta kwamba kuna wakati mwingine mtu hayuko na simu anachati, hataki mtu hata mume wake aone anachati na nani. Sasa wewe huko unajaribu kujadiliana na watu, kama unachokiandika pale ni kitu cha kawaida, kwa nini hutaki mmeo aone? Unamficha nini mmeo? Kwa hivyo bado pia inaingia katika maswadiki khalwa. Naam, inawezekana ni kaka yako, ni ndugu yako, hii si ishkali kwa sababu si ajnabi.
Si ajnabi. Lakini shida kalamu, maongezi yanakuwa ni pale ambapo itakapokuwa maongezi na kuchati ni kwa yule mwanamume ambaye ni ajnabi, yule mwanamume ambaye anaweza kukuoa. Hiyo ndiyo ambayo Uislamu bado umekataza.
Na hili linaenda pia kwa mwanamume anapokuwa anaingia katika story hizi za nani, kwa sababu
Ahsantum, sio mwanamke tu. Yani hata we mwanaume pia bado huna nafasi, huna ruhusa ya kwenda kumtafuta binti au mwanamke wa mtu na kuanza kuchati naye. Pia hiyo sio ruhusa, huruhusiwi na wala si ruhusa yako.
Aslan khalwa na mwanamke ambaye ni ajnabia.
Ni ajnabi, hairuhusiwi. Ambapo tumesema moja katika maswadiki ya khalwa pia ni nini? Kuanza kuingia katika mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp na mitandao mingine ambayo inayofahamika ya kuanza kujadili, kwa sababu unaanza kujadili, unaongea, unataka kuongea naye nini mke wa mtu au binti ya watu. Unataka kumuoa, kuna njia ambazo tumezitaja unaweza ukazitumia kwenda kutafuta uchumba. Sasa kuanza kutafutana kwenye mitandao ya kijamii na kupelekana out, sijui nini, hayo mambo pia katika Uislamu bado hayajaruhusiwa na huruhusiwi.
Wazazi wanatakana kuwa na mchango gani? Kwa sababu unaona hasa tunapokuwa tunazungumza kuhusu mambo ya ndoa, vijana wawili hawa wa kiume na wa kike, ukorofi upo, ni watoto labda ni mlimbukeni, ndio wanaanza kuingia vile na shahawa zao na nini matamanio yao. Familia mbili hizi zinatakana kuwa na mchango gani katika kudhibiti sheria za Kiislamu na maadili ya Kiislamu katika swala hili la uchumba?
Ahsantum. Kama tutakavyokuja kuashiria hivi muda si mrefu katika maamuzi ya kuoa au kuolewa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wazazi bado wana mchango katika kuwaongoza watoto. Yaani kwa mfano leo hii utaona kuna mzee au mzazi yupo nyumbani anafanya mambo ambayo kisheria yaruhusiwi mbele ya watoto. Yaani wewe unataka kumfundisha nini mtoto? Kesho mtoto akifanya yale hutakiwi kumlalamikia kwa sababu wewe ndio ambao unayafanya. Kwa hivyo wazazi wanatakiwa kuwaelekeza watoto sawa sawa kijana wa kike, binti wa kike sawa sawa kijana, kuwaelekeza kwamba haya ni mambo ambayo kisheria bado hayaruhusiwi. Lakini pia wewe kama mzazi, iwapo utafahamu kwamba kijana yako au binti yako anafanya mambo ambayo si sahihi, bado naam, kikawaida ambao wana mabinti au kwa wazazi, kwa binti yake kidogo anakuwa mkali.
Ndio. Kwa mtoto wa kiume anakuwa mlegevu.
Lakini unaweza kukuta kwamba kwa mtoto wa kiume anakuwa anaona kwamba ni jambo la kawaida, anaona kabisa.
Anapata fahari kwamba mwanawe anaenda akikutana na mabinti, yani haoni kwamba wale ni watoto wa watu.
Ahsantum. Na ndio maana imam mmoja katika maimamu alimuuliza, kuna mmoja katika maswahaba alikuwa inafahamika kwa zina, akamuuliza, wewe unaonaje kama ungekuwa unafanyiwa hivyo kwa dada yako? Yaani hayo unayoyafanya kwa mabinti wengine, ingekuwa kwa dada yako ungejisikiaje? Kwa hivyo hata wewe mzazi ambaye unamuona kijana yako unaona ni kitu cha kawaida, hebu jiulize swali, angekuwa ni binti yako anafanyiwa hivyo, wewe ungefanya nini?
Angekuwa ni binti yako anafanyiwa hivyo.
Kwa hivyo si tu kwa kuwa ni kijana wa kiume basi usimkemee. Lazima kama ni kijana wako wa kiume umeona anafanya hivyo, muulize swali, unataka kuoa? Kama unataka kuoa tukutafutie binti, lakini habari za namna hiyo sitaki.
Sitaki mchezo na binti za watu.
Kwa hiyo lazima uwe mkali. Ndio maana hii ndio inakuja kaimumia, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wewe ukiwa kama baba wa familia ambaye ndio msimamizi, ambao Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum wa ahlikum, hakusema kwamba nyinyi tu, kwamba nyinyi na familia zenu, ambapo wewe ukiwa kama mzazi msimamizi wa familia hutakiwi kuchekea yale mambo ambayo yapo kinyume na sheria. Kwa bahati mbaya utakutana kwamba mzee anaona kwamba kijana anapofanya haramu anaona kwamba ni kitu cha kawaida, ni kijana, mtoto wa kiume acha tu, utamfungaje fungaje mtoto wa kiume, acha tu nini.
Ni mtoto wa kiume, utamfungaje fungaje mtoto wa kiume?
Hapana, maadamu ni swala ambalo lipo nje ya sheria, lazima uweze kumkaripia na uoneshe ukali. Isiwe tu ukali pale kijana anapokwenda kazini hajakuletea pesa ya kikoi, basi unamwona kijana anakuwa mkali.
Basi wewe ndio unakuwa mkali.
Hapana, unapomwona kijana yako haswali. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba mtoto akifika miaka 7 atapokuwa hakuswali fanya nini? Apigwe. Yaani kwa maana kwamba uoneshe ukali, uwe mutashaddid.
Na tunatengeneza msimamizi wa familia hapa.
Kwa hivyo Mtume amezungumza swala ilikuwa min babil misdaqil abraz, lakini haina maana kwamba swala inaishia kwenye swala. Yaani katika kadhia yoyote ile ambayo inayohusiana na sheria za Kiislamu, unapoona kijana anakwenda kinyume, lazima uwe mkali.
Ndio. Ulezi na sheria za Kiislamu. Panapokuwa na ulegevu lazima uje uone.
Lazima uwe mkali, umrekebishe kwamba unachokifanya hichi si sahihi. Lazima uende hivi, lazima uende hivi, na sio kumchekea. Naam, amefuata, mnasema alhamdulillah. Hakufuata, hapo sasa inabaki ni nini? Wama alaina illa albalaghu almubin. Lakini haina maana kwamba ucheke, hapana. Lazima kijana ahisi kwamba hichi anachokifanya hakijamridhisha mzazi. Sasa hapa inategemeana kwamba kijana anahisi vipi majukumu Kwa sababu kuna vijana wengine anapomuona mzee wake anachemka, yeye ndo anafurahi.
Ndio. Nafurahi.
Sasa hii inategemea na malezi, umemlea vipi kijana wako. Anajali anapoona kwamba unaudhika au anachukulia kawaida, na yote yanategemea na jinsi ulivyomlea.
Ndio, kama ulikuwa mkali kila siku amezoea mtoto yani.
Kama ulikuwa mkali, amezoea kwamba anaona mzee kwamba mzee tulishamzoea huyu ndo ameshaanza kuchemka, ule uchemke mwanze kufukuzana ili afurahi.
Wakati mwingine pia anataka naam. Anakufanyia kitu ili uchemke mwanze kufukuzana na atakuchezea, ndio.
Lakini la, kuna wakati kijana anaona kwamba baba si kawaida yake katika sehemu zake.
Mawakif katika sehemu zake.
Anapoona mabadiliko anajua kwa kweli hapa nimekwenda kinyume na maelekezo ya dini, kwa sababu au nimemkosea baba yangu, kwa sababu si kawaida yake baba yangu kuwa katika mazingira haya.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mzee au wazazi tujitahidi kwamba tuhakikishe pale ambapo watoto wanapokwenda kinyume, taban watoto wayaone haya kwa mifano, wayashuhudie haya kwa mifano, yani kwamba aone kweli unamkataza, lakini pia akushuhudie wewe pia yale ambayo unayoyakataza huyafanyi. Yani kwa mfano unamkataza kijana kuchepuka na vitoto vya kike, lakini wakati wewe mwenyewe kijana nakuona kwamba wewe mwenyewe ndio shughuli zako.
Ndio. Anakuwa wewe sasa ndio anaanza kufikiria kwamba mzee ananikataza ili naye ajishindie umuhimu yani labda.
Kwa sababu tuhuma hizo zote zinatokea kulingana na jinsi atakavyokutathmini wewe baba. Yaani kijana hawezi kukwambia baba unanikataza ili wewe uchukue, na kipindi hajui na kipindi haoni kwamba wewe ndio kazi yako.
Ndio, ndio. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab.
Bilbirri watansauna anfusakum ahsantum ahsantum. Kwa hivyo yale marekebisho na yale maamrisho na yale mambo ambayo unayaomba watoto wafanye, watoto nao pia, familia nayo pia fanye nini? Ishuhudie. Kuna wakati mwingine mtoto anapoona kwamba baba ni mtu ambaye ni mu'min, anafuata maadili ya dini, anafuata maagizo ya dini, yeye mwenyewe anahisi kwamba kumbe hakuna haja ya wewe baba kusema.
Ndio.
Yeye mwenyewe ataona mtoto atafikia hatua ikifika swala na kukumbusha baba adhana, kwa sababu ameona kwamba amekuzoea ikifika adhana upo bize na kutia udhu, umejiandaa, umeswali. Itafikia hatua siku utamwona na yeye kijana, hata kama ni mtoto mdogo, kama tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watoto anamfuata baba yake msikitini, baba akisujudu, hata kama anaanguka, lakini anafanya nini?
Anaenda hivyo hivyo.
Anaenda hivyo. Ile ni moja katika kuonesha kwamba ni kiasi gani mtoto amekuwa akimuona baba yake katika mazingira yake, anasoma kutoka kwa mzee.
Ndio. Anasoma kutoka kwa mzazi. Akimuona anamwenzi mama yake, anaona mwanamke anatakana kuenziwa.
Ahsantu. Anataka ahsantu.
Akimuona anamkebehi na kumdharau mama yake, anaona kumbe kudili na mwanamke ni hivi, lazima uwe jabari.
Na yeye vile vile ndio itakavyokuwa katika maisha yake katika kwa sababu atajua kwamba baba si ndio alivyokuwa na familia yao.
Naam.
Kwa hivyo na mimi nitabidi niishi hivyo. Kwa hiyo anaona kwamba wanaume ni kuwa mkali kwa familia yako, ni kwa sababu amejifunza hivyo kwa.
Ameona.
Lakini kama ataona baba ni mtaratibu, anaishi vizuri na mama yake, na yeye pia huku kesho maisha yake atakapoanza ataona la, baba yangu alikuwa haishi hivi na mama yangu. Kwa hivyo na yeye kuna baadhi ya mambo atakuwa anajifunza kutoka kwa baba.
Naam. Sheikh.
Kwa hivyo naam. Kwa hivyo natija tu ya kumaliza ni kwamba wazazi, moja katika maswadiki ya faragha ni mitandao ya kijamii, mtoto kijana kuchati na mtoto wa kike inbox.
Ndio.
Hii pia katika Uislamu inaingia katika maswadiki ya khalwa, na hivyo hairuhusiwi, na ni wadhifa wa wazazi kuhakikisha kwamba pale ambapo watakapoona watoto wao, vijana wao hususan, wanakwenda kinyume, hususan kwa mabinti za watu, waweze kuwasimamia kabla ya wazazi wa mabinti kufikisha malalamiko.
Ndio. Naam. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefika tamati mwa kipindi cha siku ya leo. Hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehan Yasin kutoka katika studio hizi au meza hii ya kipindi cha Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Hadithi. Tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.